Leo ndo mwisho wako. Leo ndo mwisho wako.
Sitaki. Niache mimi mwenyewe naenda. Kwani mimi nimekwambia mimi siwezi kutembea? Mimi natembea, niache mimi mwenyewe naenda. Sasa ndio usafiri wako.
Kwani shida ni nini mama? Naomba unielewe basi. Kwani mimi nilikuwa napenda hili jambo lijitokeze?
Wewe ulikuwa unataka kunisikiliza. Nikikuelekeza hutaki kuelekea. Sasa hivi acha tokea sasa. Wewe unajisikiaje?
Basi naomba nisikilize.
Au kwa ajili mimba nilibeba mimi?
Naomba unisikilize basi.
Kwa ajili ya kupata uchungu, si ndio?
Naomba unisikilize. Kaa chini, subiri usafiri. Kwa hali yako huwezi kutembea. Kaa hapa.
Yaani siutaki usafiri wako. Yaani siutaki usafiri wako. Mimi mwenyewe najiweza. Sitaki, niache.
Naomba unisikilize.
Sitaki.
Njoo basi.
Pisha, wewe unaona kila rahisi kwa ajili hujaugua, si ndio? Kwa ajili mimba hujabeba wewe. Nakuuliza wewe. Sinaongea na wewe.
Usighadhabike basi.
Usafiri wako mimi unanisaidia nini? Au usafiri wako ndio utarudishia mtoto? Niache. Yaani wewe niache. Wewe fanya tu mambo yako, kuwa huru. Wewe kwa jinsi hutaki kuelekea. Yaani nikikwambia kitu wewe ni mbishi, niache. Haya, chukua hivyo vitu, mimi naondoka mwenyewe. Hivi.
Njoo. Njoo. Njoo karibu. Azmara. Mbona unywi soda?
Nakunywa.
Kunywa sasa. Sawa. Sasa mimi leo nina shida moja. Ninatamani unifumbulie fumbo.
Fumbo?
Ndio.
Fumbo gani?
Kwa sababu roho yangu iko gizani. Familia yangu iko gizani. Kwa sababu ninaamini kwamba wewe ndio unaweza ukawa mtu wa kwanza kwa ajili ya kunitatulia hili fumbo na mimi nikajua ni kitu gani kinachoendelea. Sijui umenielewa? Azmara,
Be.
ninaamini kwa siku mbili hizi hapa umeweza kupata taarifa.
Taarifa.
Ndio. Juu ya dada yako.
Mai.
Ndio. Sio mimi, sio yeye. Tayari tulikuwa na matumaini kwamba mimi naweza nikaitwa baba na yeye anaweza akaitwa mama. Lakini mdogo wangu, sio siri, mpaka sasa hivi ndoto zote zimeteketea, zimeyeyuka baada ya lile tukio la mke wangu kupata na uchungu pasipokuwa na uchungu, kuumia mpaka kwa kusababisha kwamba tunampoteza mtoto wetu. Sasa mdogo wangu, mimi nataka nikuulize, kumekuwepo na tuhuma nyingi na nimevutana sana na mke wangu juu yako. Naona sasa sijajua kilichotokea ni nini na kwa nini mlifika hatua mnakuwa kwenye mivutano. Ila sasa fumbo ambalo nataka unifumbulie ni kwamba wewe, inasemekana kuna mtu alikuona unachota unyayo wa dada yako. Sasa sikujua uliupeleka wapi, na sijajua je, hilo ndo limekuwa chanzo cha mimba au mtoto wetu kuharibika mpaka tunampoteza mtoto wetu. Ndugu wangu, usiniogope, niweke wazi ili tuone, je, tunafanya nini, niwe na amani ndani ya familia. Kama imejitokeza basi tujue ulikuwa na nia gani, nini tumekukosea. Hilo ndio lilikuwa lengo la kukuita katika mazingira haya, na kama nikikukwaza naomba tusameheane, lakini natamani uwe muwazi juu yangu.
Kweli kaka, mi mchanga nilichota. Nikaenda nao mpaka nyumbani. Kufika pale nikamwomba ushauri dada na mama, ila hawakunishauri hicho kitu. Akaniambia mume wangu Bado mdogo na kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nikaachana nao. Sijui labda mtu mwingine aweze kufanya hivyo, ila kwa mimi niliachana nayo hicho kitu kabisa.
Sasa mdogo wangu, kwa nini nifikie kwenye fikra ya kusema kwamba ulete masononeko katika familia yako? Kwa nini utake kumuumiza dada yako? Nini tumekukosea? Nini amekukosea? Unahisi ni nini furaha yako sasa? Kama majonzi yangetokea kwa sababu yako wewe, kama tulionayo sasa hivi, unahisi kwamba wewe ungefarijika na nini? Na hiyo nayo mambo unayofanya mdogo wangu, hizo ni viashiria vya ushirikina. Kwa nini uwe katika mfumo wa kiushirikina? Hapo lazima uliagizwa na mganga kwamba leta hiki, leta hiki, leta hiki. Je, unadhania kuna faida gani? Sasa kama unakiri kweli mchanga ulichota na ulifika nyumbani ukaomba ushauri ukashindwa kufanyia kazi, nani sasa kaenda kulitimiza au nani kawa mbaya? Nani?
Fumbo lako yupo atakayeweza kulifumbua.
Sasa ni nani?
Cha kufanya, tokeni hapa, nendeni kwa mtaalamu mkaangalie, yeye ndo ataweza kutatua fumbo lenu.
Sasa tukiendelea kuwa na imani za hivi, ndugu yangu, mimi siko kwenye imani hizo ndugu yangu mimi.
Sikiliza kaka, nikwambie, kuua mtu mmoja na kuokoa maisha ya watu 100 sio mbaya kwa mara moja.
Lakini tambua Mwenyezi Mungu anataka situtende yaliyo mema. Sasa mimi nitoke hapa naenda kwa mganga kweli?
Basi kama wewe utashindwa, mimi nitakusaidia.
Hapana. Usifike huko ndugu. Ila mimi kitu ambacho ninakiomba, Mwenyezi Mungu mwenyewe naamini atafika tu ataangaza hili. Maana ni mvutano tangu ametoka hospitalini pale nyumbani hatukai, hatuelewani. Ananituhumu mimi kwamba mimi na wewe tunajua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Kwamba mimi changamoto alizokuwa ananieleza juu yako mimi nilikuwa nakukingia kifua. Sasa bado kazi ninayo.
Cha kukifanya, mimi natakiwa nitoke hapa nikamwombe msamaha Mai.
Kwa sasa hivi usiende. Kwa sasa hivi usiende. Maana unaweza kafika hatua mnaingia kwenye nini? Kwenye mivutano na mnashindwa kufanya nini? Kuelewana. Na tunaongeza sasa changamoto tena. Umenielewa? Sasa mdogo wangu, naomba niendelee kulitafutia suluhisho. Maana naona hili ni fumbo ambalo yani mpaka tumkaribishe Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kutufumbua hili juu ya hili fumbo. Sawa? Na ninaomba samahani kama unahisi kwamba nimekutuhumu au nimekufanya moyo wako usononeke kwa sababu ya maulizo ya juu ya hili. Naomba umalizie swali yako. Sawa? Ninamalizia hapa kwa sababu sijui hata kama dada yako utamkuta mle ndani. Maana kila muda anatamani kuondoka. Kila muda anatamani kuondoka. Mpaka nashindwa nifanyeje. Ila naamini Mungu atalisimamia hili. Mai. Mai. We Mai. Kwa nini Biblia na begi unaelekea wapi lakini? Wewe nimekuacha ndani na nimekuelekeza sitaki utoke ndani. Kwa nini unaghadhabika unatoka ndani lakini? We Mai. Mai.
Niache.
Kwani shida ni nini lakini? Isi nimeshakuelekeza kwamba mimi ninatoka ninataka nikija tuweze kulijadili hili. Wewe unadhania kwamba mimi ndo nilikuwa napenda? Leta begi.
Niache.
Rudisha begi ndani.
Mahela niache.
Ukitaka amani itendeke hapa, naomba urudishe begi ndani.
Hivi unanielewa lakini?
Leta begi ndani. Leta begi. Mai, maghadhabiko ya nini lakini? Maghadhabiko ya nini? Nakuuliza maghadhabiko ya nini lakini?
Niache.
Maghadhabiko ya nini? Kwani unaona kwamba mimi ninapenda? Mimi ninapenda kwamba kilichojitokeza kwamba mimi ninapenda. Ninaomba tusighadhabike. Please, ninaomba tusighadhabike. Ninachokuomba, naomba tumshirikishe Mungu juu ya hili. Maana kwa uwezo wetu wa binadamu ninaamini hatuwezi tukapata ufumbuzi au kufungua hili fumbo. Maana mpaka sasa hivi giza imetanda katika familia yetu. Nyumba haikaliki. Kila kitu tunachokifanya yani hakina mwelekeo. Kwa nini mke wangu tusiweze kuungana kwa pamoja? Mshirikishe hata Mungu. Hii ni mitihani ambayo tumekutana nayo. Sasa unataka tufanyeje? Haya, unabeba mabegi unaondoka. Ndio kujenga ndio kubomoa.
Wewe unataka mimi nifanyaje? Yaani nia yako na mazungumzo wewe ulikuwa unataka mimi nifanyaje sasa? Nizidi kukaa humo ndani, si ndio? Uendelee kunifanyia mambo yako mabaya, si ndio?
Sasa Mai, nimeshakueleza. Mguu wangu huu unaouona hapa, nimetoka kwa Azmara.
Wewe na Azmara tena.
Wewe ulikuwa unaona mtu?
Yuko wapi? Mbona sijamuona hapa? Na kwani tusiende wote? Si umeenda kwa Azmara, mbona umeenda peke yako? Kwa nini tusiende wote? Ukatoka hapa peke yako kimya kimya kwenda kwa Azmara. Mmeenda kuongea mambo yenu mengine au mmeenda kuongea hilo jambo?
Mai,
Naona mmefuata mambo yenu mengine. Wala usiniambie, wala usinipe hizo habari. Sitaki kuzisikia wala nini.
naomba nisikilize. Inapofika hatua mimi kama mwanadamu nakosa kufumbua hili fumbo katika maisha yangu, yanipasa mimi niweze kumpigia goti hata Muumba wetu. Baba uliye hai, ninaamini wewe sio kushindwa lolote, wewe ndio kutenda miujiza. Najua wewe ndio mwenye kutenda. Kwa yeyote aliyegusa familia yangu, kwa yeyote aliyeleta kilio ndani ya familia yangu, kwa yeyote yule aliyesababisha machozi, kwa yeyote anayetaka kutufarakanisha mimi na mke wangu, najikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Ee Baba, ulisema njooni wenye mizigo na wenye kuelemewa, nakuja kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini wewe Baba ndio mwenye haki, ndio mwenye kukomboa, ndio mwenye kutoa mafumbo na kuyafumbua. In the name of Jesus I do command. In the name of Jesus I do command. Every evil katika maisha yangu, aliyeingia katika maisha yangu, katika familia yangu, na kuweza kuleta majonzi, na kuweza kuniteketeza, na kutaka kunifarakanisha na mke wangu. In the name of Jesus. Jao! Toka katika pande zote za dunia, kaskazini, magharibi, mashariki. In the name of Jesus. Ciao! Ciao! In the name of Jesus. Najua wewe Baba ndo mwenye kutenda miujiza. Naomba Baba uweze kujidhihirisha, uweze kuonekana. In the name of Jesus I do command. Najua sisi mbele yako wanadamu si wa madhaifu sana, lakini naamini kupitia hili inakuwa ni changamoto, ninahitaji msaada wako. Mke wangu anatamani kuondoka katika maisha yako. Kila mtu ndani ya jamii inaonekana kwamba mimi ndo chanzo cha kusababisha kupoteza mtoto. In the name of Jesus, I do command kwa yeyote aliyegusa familia yako, aliyesababisha majonzi ndani ya familia yako, kama yupo, I do command. Njoo! Njoo! In the name of Jesus. Najua sisi mbele yako tuna madhaifu, lakini ninaamini kupitia hii utaweza kutenda Baba. Unakwambia kwamba hauwai wala uchelewi. Ninajua kupitia hii utaweza kujidhihirisha. In the name of Jesus, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini utatenda miujiza, utatenda miujiza in the name of Jesus. Fire! Fire!
Vipi?
Fire! In the name of Jesus.
Vipi?
Najua Baba utatenda.
Umekuta na nini tangu kama mchungaji wewe?
Najua Baba utatenda. Baba utatenda. Ciao! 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 In the name of Jesus. Njoo! In the name of Jesus, we do command. Baba tenda miujiza. Baba tenda miujiza. Umejidhihirisha. Ciao! Fire! Fire! In the name of Jesus, I do command. In the name of Jesus. Njoo! Njoo! Njoo in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe aliye hai, ninaamini miujiza inaweza kutendeka. In the name of Jesus. Njoo! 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini wewe hauwezi ukashindwa. Wewe hauwezi ukashindwa. Kwa yeyote aliyegusa familia yangu, kwa yeyote aliyegusa maisha yangu, siweze kujidhihirisha Baba. Mai, ulikuwa unaniona mimi mbaya.
Yeye unataka uniambie huyu ndio mbaya, si ndio?
Nilichokuwa nakitaka kwako nimeshakipata. Ulikuwa unatamba sana wewe.
Nina mimba, nina mimba.
Mai, Unatamba eti una ndoa, ila sisi wengine hatuna ndoa. Sasa siwezi nikakuona ukiwa na furaha, ukiwa na amani na kwenye ndoa yako, ila mimi ndio sina ndoa. Sasa leo ndo mwisho wako, leo ndo mwisho wako. Kufa wewe, nendeni kuzimu wote, kufa na kiumbe chako na ile mimba ulilobeba, kufa nayo. Wewe unatamba sana, eti una mume. Wakoro, nimewachia hii kazi, na waomba mnimalizie hii kazi. Fanyeni mnachokitaka. Wakulungwa lazima wajue Feti ni nani. Mai kwisha habari yako.
Acha nipasue. Acha nipasue. Acha nipasue.
Mai, naomba Mai, unataka kufanya nini? Nilikuwa ninakwambia Mai, hii ni vita ya roho, sio vita ya kimwili. In the name of Jesus, I do command.
Azimara,
Abe.
nimekuja hapa ili tuweze kuyajenga kwa sababu naona toka mlolongo au season nzima maisha yetu yalikuwa sio mazuri sana, ila imefika kipindi nikakaa nikawaza, nikagawanya, nikajumlisha, nikaona jambo ni moja.
Yamefanyaje mahusiano?
Unajua kipindi gani nilikuwa kidogo siko sawa kutokana na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo sikuwa vizuri na ndio maana ukakuta tunapishana pishana. Ila nia na mazumuni kuweza kuyajenga tena upya. Tufungue ukurasa mpya wa mahusiano kati yangu mimi na wewe. Sababu moyo wangu nao kuangalia hivi nazidi kupenda tu. Nimeshindwa kuvumilia Azimara. Lazima tufike mwafaka tukubaliane kwa sababu maisha ya kudunda dunda unesanesa naona tayari inaanza kuletea shida. Na kutazama mimi ni mtu mkubwa ambaye sistahili kuwa na maisha haya ambayo tunapelekana.
Kwa hiyo hicho kitu ndo nagundua leo, si ndio? Umechukua jukumu gani kuhusu mimi?
Jukumu ambalo nimelibeba hapa nimekuja mazima ujue.
Mazima kiaje?
Mimi kikao kikiisha na imani tutakubaliana vizuri. Ni kuondoka tu tukaanze ukurasa mpya. Tukaanze maisha, na maanisha mimi na wewe.
Sawa. Na vipi kuhusu kazi yako?
Kwa kweli mwaka huu imekuwa kipengele. Yaani kazi yangu haijaleta matokeo chanya hata kidogo, kwa sababu kama unavyoona msimu toka umeanza mpaka sasa msimu umeisha, yani hakuna la maana ambayo nimelifanya. Target ambazo nilikuwa nimeziweka hakuna hata moja ambayo imeingia kwenye mfumo. Hatimaye tunakuta msimu umeenda vibaya, yani sijafanya manunuzi ya aina yoyote. Hata tani moja mwaka huu sijapata, tofauti na mwaka jana.
Oh. Na vipi kuhusu mtoto wako kwa Rebeka? Maana nasikia pale amehama na sasa hivi hayupo na mahela.
Hiyo imekuwa pasua kichwa kiukweli. Unavyojua, yani kuhusu habari ya mtoto kwa Rebeka. Rebeka sasa imejikuta yeye singomaza. Si ndio hivyo? Yaani kwamba yeye barabara baba, yani ana uwezo wa kujimudu kwa kila kitu. Na ndio maana imepelekea mimi nifanyeje? Niapishe maji ya mafuriko. Kwa sababu bila kuyapisha naweza nikafanyeje? Nikazamisha au nikapata maafa, si ndio? Lakini katika yote kwa sababu ya yeye mwenyewe kujifanya nani? Singomaza, kwamba anaweza kufanya biashara, anaweza kauzauza vitu vyake, akajikuta anaweza kuhudumia, lakini uwezekano huo haupo. Na kama ilivyo desturi ya mama sasa hivi mlivyo, unajikuta kila kitu unaweza, kila kitu unamudu, na sponsor hata ukawa na kaela tu kidogo angalau kaweza kubadilisha mboga, basi ndio unajikuta namna gani unaweza kumiliki mwanaume si na nini. Sasa mimi vita kama hizo mara nyingi huwaga sishiriki, naamua tu kuziacha, lakini najua mtoto yeye atakuja kunitafuta tu, unaona, lazima aje anitafuta. Sasa mimi ndo baba, damu ni nzito kuliko maji. Narudia tena kusema hivyo.
Siku zote nilikuwa nakwambia kuhusu swala la kuwa na mimi, ila uliniona mimi mtoto sana.
Ndio.
Kwa sasa nipo tayari, hata ukisema tu, yani sasa hivi tuondoke kwenu, mimi nipo tayari.
Nafurahi sana kusikia hivyo, sababu ni kitu ambacho mimi sikuwahi kutegemea kama naweza kukutana nacho, sababu nilikuwa na kuona akili yako wengi wengi na nikajua kabisa sababu ya utoto wa labda na baadhi ya maeneo ulikuwa unielewi, lakini kama Nimefikia hapo ambapo umezungumza, moyo wangu umefurahi sana. Na sikutegemea kwamba nitasikia kitu kizuri kama hicho.
Sawa, utoto wangu utakuja kuona ukubwa wangu, utakuja kuwa na mimi.
Acha Azimara. Ila tunachokihitaji kazi kazi. Sawa.
Kazi gani?
Wewe umekuwa ndugu yangu sasa umekuwa.
Unaweza kunieleza kazi gani? Kazi zipo nyingi.
Mwendo wa trekta, mwendo wa greda kuchimbua tu. Hakuna sijui ile gusa tanta kidogo. Kazi kazi.
Kazi gani?
Ah, hujui bwana mambo yetu yale.
Ndio sijui.
Ndio sawa na zima data. Naitwa fahamu kazi, kazi mwendo wa greda ni kuchimbua tu.
Mimi kazi yoyote.
Fanya hivyo basi. Sasa ni mambo si haya.
Mume wangu vipi tena? Mbona maghadhabiko kama hivyo?
Mke wangu, naamini mpaka hatua hii ndio naweza ukaelewa kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nakueleza. Wewe ulimwamini sana rafiki yako. Mwanzoni ulikuwa unaniona kwamba mimi ni mbaya, kwamba mimi nimekuwa ni chanzo cha kusababisha mpaka tunampoteza mtoto. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Baba aliye hai ameweza kujidhihirisha na kuweza kutufumbulia fumbo ambalo lilikuwa ni mwiba katika maisha yetu. Mke wangu, ninaomba tusiendelee kuwa tunaamini kila mwanadamu tunayekutana naye katika maisha. Kama kweli tuna nia ya kutaka kujenga,
Yaani mimi nisamehe sana mume wangu, wala sijajua kama yote haya yatatokea. Nilimwamini sana Feti, na Feti ndo alikuwa ananiletea taarifa zote kuhusiana na Azimara. Swala la Azimara kuchota unyayo wangu aliniambia Feti. Feti ndo rafiki yangu, alikuwa pika pakua, anakuja nyumbani, tunapika, tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Mimi nikajua rafiki wa kweli.
tunamtuhumu mtoto wa watu kwamba yeye ndo anaweza akawa ameteketeza nini mtoto wetu, lakini kumbe yule ambao unamwamini kwamba ni ndo rafiki yako wa dhati, unamkaribisha nyumbani kwako, anakuletea maneno na wewe unayasadiki, huyo huyo ndo anakuja kubadilika na kuwa mbaya.
Yaani mume wangu nisamehe sana, maana mimi sikujua kama Feti ndo mbaya, na tulikuwa tunaishi tu vizuri, wala sikuhisi.
Haya maisha sio ya kumwamini kila mwanadamu, na siku zote wanakwambia muogope sana yule mtu aliyeko karibu, muogope sana yule anayekuja na kuchekea, muogope sana yule anayekuja anatabasamu mbele yako, yani anajionyesha kwamba yeye ndo mwema. Wale ndo wanageuka wanakuwa baya. Tunayemuona kwamba yeye ndo anaweza kama ametenda, kumbe sio yeye. Aliyeko pembeni ambaye tunamuona kwamba ndo rafiki ndo ameenda kuteketeza familia. Na ninaomba ulielewe. Sitaki mvutano tena. Amesha kuonyesha kwamba upande wake wa pili Feti ni yukoje. Nataka mahusiano ya kate mazima. Sitaki urafiki. Sitaki urafiki. Sitaki kumuona kwenye mazingira haya. Hivyo basi, nahisi utakuwa umejifunza mke wangu. Siku nyingine usimkaribishe kila mwanadamu katika maisha yako. Nimeeleweka?
Je, nimejifunza nikajifunza tena. Yaani siwezi nikamwamini tena binadamu mwenzangu. Kama ameweza kunizunguka mimi akili yangu na kumtaja Azimara, kumbe yeye ndo mwenye tabia mbaya, ndo mwenye roho ngumu, mwenye roho mbaya kunifanya mimi ubaya. Yaani hapo ndo nimepata kuamini kikulacho kinguoni mwako.
Sasa hivi sio muda wa kurumbana tena, bali ni muda wa kusadiki na kuamini kwamba Mungu ametenda na tumepata mbaya wetu ni nani. Ninachokusihi, yazingatie ninayokuwa ninakwambia, na hili tujenge familia iliyo bora. Wewe kama mama unatakiwa usikilize ninachokinena, na mimi kama baba lazima nikusikilize wewe unachokinena, na tukitafakari kwa kina ili kisilete mgongano. Nahisi nimeeleweka.
Nimekuelewa sana mume wangu, na ndio maana nimekuambia naomba tu nisamehe, maana mimi sikujua kama yote haya yatatokea.
Naomba